Tukiachana na hayo, mtazamaji, wakulima katika eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, wameelezea kuhofia kiwango cha uharibifu wa mashamba yao ikiwemo kupoteza rutuba kutokana na matumizi ya mbolea ya kisasa, huku wataalamu wakisema kuwa mbolea hiyo inachangia kwa mabadiliko ya hali ya anga. Robert Malala na mengi.
Ni katika kijiji hiki cha Lela, eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, ambapo nakutana na wakulima hawa ambao wananisimulia jinsi kiwango cha mavuno ya mimea yao kinazidi kudidimia kila mwaka. Wanasema kwa hali hii inachangiwa na ukosefu wa rutuba katika mashamba yao, na sasa wamelazimika kutegemea mbolea ya kisasa, yaani fertilizer, ambayo huenda inawaathiri zaidi.
Hapo awali ikiwa ni mdogo, hatukuwa tunatumia mbolea ya kizungu, lakini tulikuwa tunapata mavuno. Ikaja hii mambo ya mbolea ya kizungu tukawa tunatumia. Ikiwa sasa hivi usipotumia hiyo mbolea ya kizungu hakuna mavuno yenye utapata.
Sana sana mimi napanda mahindi, maragwe na mtama. Mwaka huu sikufanya vizuri sana.
Na tumegundua ya kwamba mbolea hizo ambazo tumetumia kinafika wakati ama kiwango kinaharibu udongo, sasa inakulazimu ugharamike kabisa.
Kulingana na Caleb Omolo kutoka shirika la Sustainable Village Resources, matumizi ya mbolea ya kisasa imewateka nyara wakulima na kuendelea kuathiri mashamba yao, huku akiwahimiza kurejelea kilimo cha zamani.
When you are using DAP, CN and nitrate, it is like a quick fix. You lack a lot of nutrients. So natural farming help us get as much nutrients.
Hata hivyo, Omolo amefichua kwa kupitia kwa ufadhili wa Vetiver International Network, wanawahamasisha wakulima kukumbatia nyasi aina ya vetiver ambayo ina uwezo wa kurejesha virutubishi muhimu kwenye udongo ili kuepuka mbolea ya kisasa.
When it's bare, all the microbes are dying. As you can see here, there's only bacteria. That's why you see all the weeds. So we are doing what you call accelerating farming, where we are using vetiver to help us accelerate, mine the nutrients, go very deep. Like at its mines, it brings it into root form. And then we chop, we cut it, and then we mulch, and then the soil is covered and the nutrients are being released through the microbes, and there's several microorganisms. Vetiver helps us mine several, several nutrients.
Mbali na nyasi hiyo, wanawahimiza wakulima kupanda mimea mbalimbali ambayo itasaidia kukabili mmomonyoko wa udongo na kupunguza kugeuza udongo kila mara kwa kulima, ambayo inachangia kuongeza gesi ya carbon dioxide angani na kusababisha ongezeko la joto duniani. Kauli hiyo imeungwa mkono na Pauline Simiyu ambaye ni mwanaharakati wa mazingira kutoka Pragmatic Social Actors, na kusema kuwa wameanzisha mafunzo kwa wakulima hao ili kutengeneza mbolea kutoka kwa bidhaa zinazotokana na mimea.
The methods that we are using is trying to ensure that we are not tilling the soil, we are not exposing carbon dioxide in the environment. Whatever is in the soil remains in the soil. The microbes, the microorganisms, we're using biocompost manure to ensure that even the environment, the soil erosion, when soil erosion happens, no chemicals are carried towards the waters.
Matumizi ya mbolea ya kisasa ni gharama mno. Hivyo basi matumizi ya mbinu hii itasaidia kina mama wajane kuweza kufanya kilimo bila kung'ang'ana.
Hao mama hawana hela ya kununua mbolea hii vile, lakini kwa hii kilimo sasa tunataka kuingilia hii itawasaidia sana kina mama hawa.
Na mbolea pia bei yake imepanda. Kwa hivyo tumeona kama hii kilimo kama itaendelea itatufaidi sana juu hatutatumia pesa kwa kununua mbolea.
Nikiendelea na hii mbinu maisha yangu itabadilika.
Iwapo mbinu hii itakumbatiwa, huenda ikasaidia pakubwa kupunguza gharama ya kilimo, kusaidia kina mama wajane kuingia katika kilimo bila kugharamika, mbali na kukabiliana na changamoto la hali ya anga, vilevile kuweza kusaidia katika kuboresha lishe.
We find a way to incorporate all crops that can integrate and exist in one space so that you're getting everything From this small space.
Huenda teknolojia hii ikawa suluhu la kutosha kwa changamoto la mabadiliko ya tabia nchi ambalo linazidi kuwa changamoto kubwa zaidi kwa ulimwengu. Vilevile kusaidia wakulima kupunguza gharama na matumizi ya mbolea ambayo ina kemikali nyingi inayoathiri udongo wetu. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya.
Naam, kutoka eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, shukran sana Robert Malala. Tukiachana na hayo.